Vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kuelezea sababu ambayo ilifanya Harmonize pamoja na Kajala Masanja kuachana. Kila mmoja hapa anazungumza lake, lakini kwa haraka haraka Mange Kimambi anakuambia wale watu bwana waliachana kwa sababu Harmonize alikuwa anapelekeshwa sana na Kajala Masanja. Na kila siku Kajala Masanja alikuwa anamtishia Harmonize kwamba yani kaugomvi kadogo tu, kakitu kadogo tu, Kajala anasema mimi nitaondoka. So Harmonize inabidi aanze kumbembeleza Kajala Masanja kama mtoto. Lakini vile vile sababu nyingine anakuambia ni Paula. Yani Paula alikuwa anaomba pesa kinyama. Alikuwa anaomba pesa kinyama. Kama hapa hivi anasema kwamba unaambiwa Harmonize kila siku kuambiwa na Kajala Masanja ampe pesa Paula. Sijui afanyie hiki afanyie kile. Yani ni kama vile Harmonize alikuwa anahudumia wanawake wawili. Kwa kifupi, Makonde alijiona anafilisika mchana kweupe. Unaambiwa kuna siku Paula aliwakalisha chini wazazi wake wampe pesa akanunue kiwanja ajenge. Harmonize akaona hii kitu hawezi kuiwaza Paula mwenyewe. Akawaza lazima mama yake atakuwa anamfundisha. Na unaambiwa Harmonize asipotoa pesa kwa Paula, Kajala Masanja anakuwa na nunu, inabidi abembelezwe upya. So Harmonize alistuka kama vile Kajala Masanja ndo anataka vile vitu kupitia mgongo wa Paula. Yani ni vitu kama hivi ndo vilimboa Harmonize, ndo akaanza kumpiga Kajala Masanja na matukio ili aondoke mwenyewe. Unaona bwana. So lakini pia anasema kwamba nimeona sehemu yetu anasema Kajala Masanja alifumaniwa na Harmonize. Anasema Harmonize this time hajamfumania Kajala Masanja. Harmonize alimfumania Kajala Masanja ile last time, ile first time. Kabisa na hakumfumania live, alimfumania kwa message za simu kati ya Kajala na Paula. Kajala anamwambia Paula akampa danga fulani namba yake yeye Paula, so aongee naye amtulize. Baada ya pale ndo Harmonize alipomvulia nguo Paula. Watu wengi walidhani eti ile issue ya Harmonize kumtaka Paula ilikuwa ni sababu ya ugomvi wake pamoja na Rayvanny. Hapana, sababu kuu ilikuwa ni Kajala Masanja kuendelea na madanga yake. Anasema so sababu kuu ya Harmonize kuachana na Kajala Masanja this time ni Harmonize kurealize kuwa Kajala Masanja sio wife material na kukubaliana na matokeo. Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo hapa anasema kwamba alafu kuna siku Paula akinyimwa hela na Harmonize anaanza kumpost babake akiwa na mamake, yani ili tu amuumize Harmonize. So huyu ni shabiki, yeye ameongezea hivyo kwamba Paula akinyimwa pesa na Harmonize anaenda anamposti babake, alafu na akiwa na mama yake, alafu na kusema I love you, I love you, I love you my daddy, I love you my mama. Mwingine pia akaja akasema hizi ndo posti za Mange Kimambi huwa nazipendaga mimi, yani leo nimesoma mara 4. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi is back, yani leo maandika kama Mange Kimambi, yani hela inaenda kihalali kabisa. Back to the point. I'm sure Kajala Masanja anasoma humu, amwangalie sana mtoto wake. Anasema na it's not too late, aweke mipaka kati ya mama na mtoto. Sasa hivi hakuna hata haja ya Paula kujua mahusiano ya mama yake, na pia Kajala Masanja alijisahau sana, akajua akamshika jamaa, na alijua jamaa ataogopa kumwacha kwa ajili ya WCB. Harmonize amejifunza kwenye hili na shukuru sana Mwenyezi Mungu wa Tanzania wamesimama na wewe Harmonize kwenye hili. Tunaomba sana hiti song sasa. Mwingine akaja akasema kwamba pete yetu warudishe, kwa sababu mbele Kajala Masanja kama hana cha kwamba yani ila kama Kajala Masanja kama hana chanzo cha pesa. Anasema kwamba tiririka kumiliki gari ya Mjapani au Mwingereza ni kipengele. Okay, lakini hapa nilikuwa nimesha kwamba Kajala Masanja kama hana chanzo cha pesa kumiliki gari ya Mjapani au Mwingereza ni kipengele. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala na Paula, alafu akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba arudi kwa Sara. Mwingine akaja akasema kwamba hakuna mzazi anayefeli katika kuwekea mwanae, huwa wanatekeleza tu hapo Kajala Masanja sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hivi anasemaje hivi Kajala Masanja umri huo bado anaona wivu, bado anaona wivu wakati anajua kabisa alipoingia bado damu inachemka. Ajui kama Harmonize bado chembechembe za Mondi, bado ana chembechembe za Mondi.
Kwa hiyo hawezi kubabaishwa na mwanamke yoyote. Unaona bwana. So watu wanasema kwamba eti Harmonize ana chembe chembe za Diamond Platnumz, kwa hiyo hawezi kubadilishwa na mwanamke yeyote. Mwingine akaja akasema kwamba unasemaje? Dada Mange, ngoja niseme kitu mimi hapa leo. Yaani kutokana na stori zako zote za mwanzo humu kwenye app, okay. Mwingine akaja akasema sasa hii ndo story na chanzo hakipingiki, maana yote yawezekana kwa yule mtu na mama yake. I'm glad Harmonize kagundua mapema, apige kazi sasa. Kwa sababu kwamba baba na mtoto wameamua kuwa kupe, wanakunyonya mpaka unasanda mwenyewe. Kwa sababu kwamba janamke lina miaka 40 plus, akili kisoda. Badala mshirikiane na kijana kupanga maisha. Sasa nani atakutaka tena? Anasema kwamba umesha chacha Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba habari murua kabisa. Sasa nimeelewa chanzo cha hii ndoa kusambaratika. Kifupi ni kwamba kuchapana matukio ndo ilikuwa order of the day. Kwa sababu mimi naona Paula ni kama ana liwivu sana na mama yake akipata mwanaume. Maana sio kwa kumcontrol mama yake kiasi hiki aisee. Na ndo anayemharibiaga mama yake kila sehemu. Ya, kwa kifupi kama naona hivyo kwamba Paula ndo anaharibu mchongo. Kwa sababu kwamba bora tu alivyoachana hapo mwanzoni ilivutia sana, ila baadaye from nowhere nikaona tu kuna kitu hakipo sawa somewhere. Mtoto ana control sana mapenzi ya mama yake kiasi kisa nini? Anasema kwa nini hakuna mipaka kati ya mama na mtoto? Mama na mtoto wanaishi maisha ya ushosti kwenye mabwana zao. Anasema kwamba waende tu wakachuna wengine. Lakini huku sisi tulishawachoka. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.